Habari za wakati huu ndugu wasikilizaji, kwa majina naitwa Dr. Mathew kutoka Deka Polyclinic hapa Dodoma, barabara 11, mwanaharakati wa afya ya binadamu. Saratani ya uume ni mojawapo ya saratani ambazo zinawapata wanaume na hasa hasa wanaume kuanzia miaka 40 na kuendelea. Saratani hii haitokei sana, lakini huwa kuna wanaume ambao saratani hii inawatokea, na kama ilivyo ada saratani huwa kuna mambo ambayo yanapelekea saratani iweze kutokea. Sasa kwa wanaume hawa wenye miaka 40 na kuendelea, mambo ambayo yanaweza sasa yakawapelekea wapate saratani ni pamoja na tabia mbalimbali ambazo wamekuwa wakijihusisha nazo miaka ya nyuma, au wanaendelea na tabia hizo, au wenye matatizo fulani. Kwa mfano, wanaume ambao hawajatahiriwa wana kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya uume. Wanaume ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao hawatumii dawa kikamilifu wanaweza wakapata saratani ya uume. Wanaume ambao wanafanya ngono zembe na wanawake mbalimbali wanaweza wakapata saratani ya uume. Wanaume ambao wanavuta sigara, wanatumia ugoro, wanatumia shisha wako katika hatari ya kupata saratani ya uume. Wanaume ambao ni wachafu, si wasafi sehemu za siri, wanakuwa na hatari ya kupata saratani ya uume. Wanaume ambao wanakunywa pombe, wanatumia sana makemikali haya ya viwandani, wanakuwa na katika hatari ya kupata saratani ya uume. Wanaume ambao wanapata maambukizi ya mara kwa mara ya kwenye uume, iwe ni magonjwa ya zinaa au magonjwa mengine ya kujirudia rudia kwenye uume, wanakuwa katika hatari ya kupata saratani ya uume. Na ndugu zanguni, saratani ya uume ni ugonjwa kama magonjwa mengine, si ugonjwa ambao ni wa ajabu, ni ugonjwa ambao upo sana, na kama zilivyo saratani zingine, saratani ukiiwahi unaimaliza, unatibika kabisa na mtu hataweza kufa kwa sababu utakuwa umewahi. Ziko njia kadhaa ambazo mwanaume anaweza akazingatia ili asipate saratani ya uume. Na hiyo njia ya kwanza kabisa muhimu sana ambayo itamlinda, itamkinga mwanaume asipate saratani ni kutahiriwa. Mwanaume yeyote ni lazima atahiriwe, kwa sababu mwanaume ambaye hajatahiriwa anakuwa katika hatari kubwa sana ya kupata saratani ya uume. Kwa hiyo wanaume ni lazima watahiriwe ili kupunguza huo uwezekano. Lakini pia ni lazima wanaume waache ngono zembe, wawe waaminifu, wawe na mpenzi mmoja mwaminifu. Lakini pia pale ambapo uaminifu utakuwa umewashinda, wawe wanatumia kinga ili kupunguza maambukizi. Lakini pia ni lazima wanaume waache matumizi ya tumbaku, matumizi ya sigara, shisha, ugoro na kadhalika ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani. Wanaume wenye VVU watumie dawa zao kikamilifu ili kufubaza kabisa VVU ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya uume. Lakini pia wanaume wajitahidi sana kuwa wasafi, wapunguze au waache matumizi ya makemikali ya viwandani, matumizi ya pombe waachane nazo ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya uume. Ndugu zanguni, fahamuni ya kwamba Saratani inatibika, inapona ukiwahi. Kwa hiyo ndugu mwanaume, unapoona kuna kakidonda ambako hakaumi, unapoona kuna kauvimbe ambako hakaumi kwenye uume wako, tafadhali kimbia mbio hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Sio kila kitu ni fungus, sio kila kitu ni UTI. Nenda hospitali, chunguzwa, ufanyiwe vipimo, utibiwe, upone. Saratani ya uume ukiwahi kabisa, matibabu ni kufanyiwa operation ya kuondoa sehemu ya uume au kuondoa uume wote, ili sasa saratani isiweze kukuua. Na ukifanya hivyo unakuwa umedhibiti hiyo saratani na haitaweza kuendelea. Kama ukija hospitali pakiwa na ni sehemu ndogo tu, basi ile sehemu tu ya uume ndio inayotolewa yenye shida. Lakini kama sehemu kubwa ya uume ikiwa imeathirika na hiyo saratani, basi uume wote utatolewa. Na lengo tu ni kutibu ugonjwa uishe, kumaliza saratani iishe, na kukuongezea miaka ya kutosha ya kuishi hapo mbeleni. Kwani ni bora kuishi kuliko kuwa na uume wenye saratani ambayo itakayo kumaliza. Asanteni sana, endeleeni kutufuatilia. Karibuni Deka Polyclinic kwa ushauri na matibabu.